Msomaji wako ni mie Sudi Mnette. Kwanza muktasari. Rais wa Ujerumani ameonyesha wasiwasi wake wa tija ya matokeo ya mazungumzo ya COP 27 yanayoanza kesho nchini Misri. Baada ya kujitenga na tuhuma hizo kwa muda mrefu, hatimaye Iran yakiri kupeleka ndege zisizo na rubani kwa mshirika wake Urusi. Na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema mapigano makali zaidi nchini humo kwa sasa yamejikita Donbas huko mkoani Donetsk. Habari kamili. Kiev. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema mapigano makali zaidi nchini humo kwa sasa yamejikita Donbas karibu na miji ya Bakhmut na Soledar katika mkoa wa Donetsk. Katika kipindi hiki ambacho Urusi ikiwa katika mapigano yake, mpango wake kumradhi, wa kuongeza wanajeshi wa akiba zaidi ya 300,000 kwa ajili ya kufanikisha vyema uvamizi wake katika maeneo hayo, Zelensky anasema wapo katika udhibiti. Amesema Urusi tayari imepoteza maelfu ya wanajeshi wake katika eneo hilo. Kwa mara nyingine tena, Zelensky amesisitiza kwamba Ukraine itapigana hadi ifanikishe kuirejesha kwa ukamilifu mipaka yake ya asili. Dubai. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran Hussein Amir Abdollahian leo hii kwa mara ya kwanza amekiri kuwa nchi yake iliipa Urusi ndege zisizo na rubani, akisisitiza kuwa hatua hiyo ilifanyika kabla ya vita vya Ukraine na Urusi, eneo ambalo ndege hizo zimeshuhudiwa zikitumika. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Teheran, Waziri Hussein amesema walitoa idadi ndogo ya ndege hizo ikiwa miezi kadha kabla ya vita hivyo kuanza. Kauli ya waziri huyo inatolewa baada ya miezi kadha ya taarifa zenye utata kutoka kwa Iran kuhusu usafirishaji wa silaha hizo, huku Urusi ikizitumia ndege hizo zisizo na rubani kushambulia vituo vya nishati vya Ukraine, miundombinu na makazi ya raia.